Kama ushai kusikia au kutazama filamu ambazo zinaelezea mambo ambayo yanahusiana na upendo wa kweli ambao watu husaidiana kutoka kwenye hali ngumu kwenda kwenye hali nzuri, basi hawa ni mfano bora. Huyu mwanamke ni mmoja kati ya watu ambao wametrend kwenye mitandao kutokana na kuwepo kwa picha hizi ambazo zinaonyesha ni jinsi gani alikuwa na upendo na rafiki yake. Anasimulia katika shughuli zake za kila siku alikutana na rafiki yake ambaye walicheza naye utotoni, na rafiki yake huyo kwa bahati mbaya alimkuta akiwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Hivyo kama rafiki alimchukua na akamsaidia, akampeleka kwenye vituo vya watu ambao wanasaidiwa waathirika wa madawa ya kulevya, rehab. Na baada ya muda alikuwa akimtembelea mara kwa mara na wakipiga picha, na alivyokuwa amefikia kwenye level nzuri alimchukua na akaendelea kuishi naye nyumbani kwake, ambapo alikuwa akimpa matunzo mbalimbali ikiwemo mavazi, malazi pamoja na makazi. Na walikuwa wakienda sehemu mbalimbali na kumfanya mtu huyo ajihisi ni mtu ambaye ana bahati na ni mtu ambaye hajapoteza kitu katika maisha. Na baada ya muda mrefu mtu huyo alirudi kwenye hali yake na alizidi kuonekana kunawiri, na mabadiliko yake ni kama unavyoyaona kwenye picha. Picha hizo zinaeleza ni jinsi gani hatua kwa hatua mtu huyo alikuwa akibadilika na kwenda kwenye hali nzuri. Hapa wakila chakula na wakienjoy sehemu nzuri kabisa. Kama unaona sura ya mwanamke utagundua kabisa alikuwa akimsaidia na akifurahia kumsaidia mtu huyo. Aidha, kwenye mitandao watu wengi wamempongeza na wakasema hii ni aina ya upendo wa kweli ambao unatakiwa uwepo kwenye jamii, watu wasaidiane kwenye shida mbalimbali. Comment hapo chini kama kuna rafiki yako ambaye uliwahi kumsaidia kutoka kwenye hali ngumu kuja kwenye hali fulani. Inawezekana isiwe madawa, lakini ikawa ni hali yoyote ile ya mbaya ya kiuchumi, ya kihali ya kimaisha, na ukamsaidia akaweza kufikia kwenye level nzuri. Tafadhali naomba usubscribe account hii na pia gonga like kwenye video mbalimbali.